Tizama namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa in kana hadha alhadith kullima fi hadith, baadhi ya maulama wamezungumza, lakini tizama namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtekelezea haki yake Khadija radhiallahu anha, hata baada ya kufa, hata baada ya kufa amkumbuka Khadija radhiallahu anha na ule wema wake. Na hili halifanyi isipokuwa yule anayetambua wema na fadhila. Ikiwa mtu mwenyewe si mtu wa fadhila, si mtu wa wema, wallahi hata akafanywa wema gani hawezi kukubali, wala hashukuru ule wema anaofanyiwa. Yeye aangalia makosa tu. Kuna baadhi ya watu ukaa yeye aona matatizo tu na mapungufu, haangalii upande wa pili kuangalia kheri gani hii nimepata katika hili, katika hili, katika hili. Na hili lasaidia sana katika kujenga majumba. Ni kweli labda mkewe ana jambo fulani la upungufu, lakini upande mwingine ukimwangalia kuna kheri nyingi zaidi kuliko ule upungufu. Hivi Khadija radhiallahu anha alikuwa hakosei? La, ni binadamu, inawezekana akosea. Lakini Mtume sallama hakutaja lolote katika hayo, akumbuka zile fadhila na kheri peke yake. Alifanya hivi, alinifanyia hivi, alinifanyia hivi, alinifanyia hivi, ataja mambo mazuri tu. Wallahu almusta'an. Tabia kama hizi kupatikana leo ni aziz jiddan, ngumu sana, ngumu sana. Na yote haya mara nyingi utaja hapa kuwa sababu yake ya msingi ukitizama ni kuwa vijana wetu hawataki kuisoma dini, wengi wao. Alafu baba angalia tu binti yake ankuja, na mama anambia bahati yake ishakuja hii, bahati huni jitu huni kweli kweli, ati bahati bahati nkuja, angoja utaiona bahati. Usizuie bahati yake nkuja. Wewe baba wazuia bahati tu, bahati jihuni hili halionekani jitu kwenda madarasani wala misikitini kuswali na jamaa kwa mfano, na miamala yake mibovu. Bahati sasa bahati ya vipi? Wallahu almusta'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu, akiwajilieni nyinyi yule mnayemridhia dini yake na tabia yake, fazawijuhu, huyu ndiye anayeozeshwa. Haitoshelezi dini, dini yafuata na akhlaq, muamala wake na watu uko vipi. Kwa sio mtu yuaja tu. Na kuna wengine subhanallah, akijua sasa yachunguza sasa, apiga vikanzo kweli kweli, unaona vikanzo vyake hakosi jamaa, kumbe ajua sasa anachunguzwa sasa. Hiyo utafanya, lakini alafu kuna wale anaoamilia na wao, waulize huyu mtu yuko vipi muamala wake, kuwa mkweli. Na yule unayemuuliza awe ni mtu ambaye waona dhahiri yake kuna istiqama, kwa sababu pia wako watu wanaouliziwa vipi, wasemaje kuhusu mtu fulani, akajua ule bwana amekwenda kuposa, alafu nitaonekana mimi mbaya, yule jamaa safi sana, mashaallah, mambo yake mazuri kabisa, kumbe muongo, muongo. Alafu baadaye Yusuf bwana ataka nje nilaumiwe bwana mimi. Wewe ni khain. Kwa kufanya hivyo wafanya khiana. Ndugu yako Muislamu ataka kwako nasaha, wasemaje kuhusu mtu fulani? Wewe zungumza ukweli katika hilo, na huisabiki kuwa msengenye. Hii ni katika babu nasiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam aja kuomba nasaha katika hilo, asema amma Muawiyatu fasaluk la mala la wa amma fulan hadha fala yadh'u al'asa an atiqihi zawiji Usama. Ikiwa taka mwingine Usama huyu huyu na huyo hawakufaya. Hakuna mtu aliyesema Mtume salama wazungumza hivi basi. Alafu ziangalie zile sifa ambazo Mtume salama amezitaja. Leo kuna watu wana sifa mbovu kabisa, hafai mtu, hafai kwa sababu tu afanya kazi mahali fulani, akitembea atembea ametaki na nini, hampeleke binti yako, tafurahi. Kila wiki mbili tatu kesi, kila wiki mbili tatu kesi, mpaka mwisho utatengeza mabenchi nyumbani. Haya ya nani? Haya mwanangu, kila siku uletwa hapa.
Kila siku hulalamika. Wako watu